Nipo Zanzibar. Kwa jana nilipokea maelekezo ya maagizo, kuna sehemu nikachukue kitu kwa shemeji.
Shemeji mpya.
Kwa akanipa maelekezo, fata maelekezo. Sasa nikajua kule either kama sio Kingilambangu basi gari labda inarudi, lakini maelekezo nilopata ni maelekezo mazuri ya kuelekea sikukuu ya Eid. Akasema hapana, usikae kinyonge. Kwa hiyo maelekezo ni mazito, mzigo mzito umepatikana, na saizi hapa nipo nasubiria mzigo wa Fred Vunja Bei. Mfanyabiashara mkubwa, naye alinipigia simu jana usiku akasema yaumul Eid, naomba Eid nitakuja kushika, sababu si wajua Fred hana mwanamke, hajulikani mwanamke wake nani. Kwa hiyo akanipigia simu jana usiku amesema naomba sikukuu ya Eid nije kusherehekea nyumbani kwako, kwa sababu mimi naishi na familia, nina mke na mfanyakazi na watoto. Kwa hiyo yeye ataenda wapi kufuturu kwa nani? Ukienda kufuturu kwa kimada siku ya Eid unapata dhambi. Kwa hiyo akanipigia simu jana usiku akaniambia naomba kuja kwako kuja kuhitimisha sikukuu ya Eid. Nimemwambia karibu, na pale nampigia nataka nijue anapendelea kula nini ili mke wangu amwandalie.
Umesema HARMONIZE ulitumwa ndo kachukue mzigo wako kwa shemeji. HARMONIZE upo katika mahusiano na nani?
Sasa hiyo mpaka mwenyewe kiwazi. Wewe hujaona juzi akwambia usimfiche, alimwambia usimfiche. Wengine wakasema sishikiki, lakini huyo mtoto mchanga wa nje wa mdogo wangu. Mchanga wa nje.
So sishikiki kumbe. So Mtanzania.
Sishikiki, anatumika tu. Ngoja kuna wanawake wa kuwatumia ili mambo yaende, afu kuna wanawake personal kwa sababu ya sasa hivi mama mahusiano yake sasa kuyaweka personal. Na shemeji na kaniomba usipige picha usifanye nini, kwa lazima mimi niheshimu. Ili ajua tu shemeji ni mchanga wa nje.
Kina KAJALA na hawamfikii?
Ninaposema mchanga wa nje maana yake ni mtoto mzuri mweupe.
Mbichi.
Ehe, rangi inavuta, anaishi kwenye apartment za Sea Breeze.
Okay. Sawa. So kina KAJALA hawaingii kabisa kumkaribia.
Asa KAJALA ni mwanamke ambaye anafanya mazoezi. Mwanamke ukiona mwanamke uzuri wake mpaka afanye mazoezi, huwezi kusema mwanamke. Mwanamke ukitaka tukujue mzuri usifanye mazoezi. Yaani kaa hivi hivi ngozi yako tuione.
Huyu ndio mwanamke ambaye anatakiwa kuwa.
Wewe usimuona Karen Simba alikaa hivi bila kufanya mazoezi, unamtamani pale alipo.
Mtu yule Karen.
Wewe ana utu gani? Minyama imemzidia ile. Unasema wewe vipi bwana, wewe kuna vitu uelewi kabisa.
Okay.
Wewe Karen Simba minyama ile inavyomsumbua, na ndio maana anaachika kutwa kucha.
So kumbe hana hadhi kabisa kuwa na HARMONIZE yule dada.
Bila labda atumike. Kwa hadhi yake ni bora atumike tu. Karen Simba labda atumike.
Okay.
Lakini useme mtu, ndio maana unaona Karen Simba historia yake, kila mwanaume anamzalisha anamwacha. Anamzalisha anamwacha. Huwezi kukuta Karen Simba na mahusiano permanent kwa sababu ya lifestyle yake na namna alivyo.
Okay.
Baraka the Prince kamzalisha, wa pili mume wa mtu kamzalisha, kamkimbia. Ni kawaida hiyo.
Okay, sawa. Hapo hapo unajua kama HARMONIZE amezuia kushuti kule Zanzibar na Baraza la Sanaa.
Sasa hiyo ni kawaida kwa sababu maadili ya Zanzibar wanavyoishi, kiutamaduni wao wanavyoishi ni haki yao. Kwa sababu mwezi wa Ramadhani wanaheshimu mwezi mtukufu wa Ramadhani na sio dhambi.
Ramadhani hutakiwi kushuti.
Huo ni utamaduni wao. Ndio maana hata sehemu nyingi za starehe Zanzibar kwa wakati huu hazifanyi kazi kutokana na utaratibu waliojiwekea. Kwa hiyo ule Zanzibar wamejiwekea utaratibu huo. Ni sawa sawa utoke hapo uende Kigoma Kazura Mimba. Kazura Mimba mwezi wa Ramadhani watu wanafuturu nje, hautaki kuwa na futuru yako ndani.
Ni kosa.
Yani lazima, yani kiongozi atakufuata anambia no, utaratibu lazima uweke sahani nje. Yani mnashare, wewe anatoa sahani nje, sahani nje, sahani. Kile kilichopatikana pale ndio mnafuturu pamoja. Ni utaratibu watu wanajiwekea mwezi huu mtukufu wa Ramadhani. Kwa hiyo hata Zanzibar tena mimi niwapongeze watu wa Zanzibar. Kitendo cha kumwambia wamemkumbusha kitu kwa sababu HARMONIZE ni Muislamu, inatakiwa naye auheshimu mwezi wa Ramadhani. Kwa hiyo ile ni call to action. Anakumbushwa wajibu wako. Wewe mtoto wa Kiislamu, safari hii punguza, acha kufanya vitu fulani, subiri mwezi uishe ufanye. Hiyo kwake ni mawaidha, ni jambo zuri. Ilibidi awapongeze.
Sawa, nice, nzuri.
Njoo Kamshange, mfano mzuri Kamshange huyu.
Nakuja Mwemba.
Huyu anaitwa Kamshange.
Na mrembo kweli kweli.
Ni mtangazaji wa Clouds. Lakini Kamshange ni miongoni mwa watu ambaye waliwahi kutembea na HARMONIZE. Lakini katika maisha yao waliishije?
Unaongea utumbo.
Ndio.
Pumbavu MWIJAKU, una adabu.
Waliishije? Sawa? Waliishije? Akaonekana Kamshange hana future nzuri. HARMONIZE akampunguza.
Yuko anapenda pesa.
Kamshange ndiye yupo after money. Ni maisha yake Kamshange anapenda hela. Friend with benefit Kamshange. Kwa hiyo lazima uangalie. Kwa hiyo HARMONIZE aliona huyu hanifai. Angetulia pengine angekuwa mke wa HARMONIZE. Kaona huyu ani. Kwa hiyo pia Marioo anatakiwa ajifunze, huyu binti amekuja kwa kheri kwangu, amekuja kwa shari. Sijui nielewa vizuri. Ukishajua ndio uingie katika mahusiano. Mahusiano na vitu hivi, aidha kufanikiwa au kuporomoka.
Viwili.
Aidha kufanikiwa au
Poromoka. Kwenye kufanikiwa ni wapi, kwenye kuporomoka ni wapi?
kufanikiwa. Lazima uangalie yule mtu ana nia dhati kwako, amekupenda kwa dhati au amekupenda kwa sababu Marioo.
Je, wakati umeanguka kipindi kile Marioo umeanguka, hautambuliki, haujulikani we ni kijana gani, mzee au kijana, alikuwa anakutazamaje? Alikuwa anakusalimia ukimsalimia? Au sasa hivi kwa sababu tayari umejipata, umeipata rangi yako, ndio anaona Marioo sasa hivi ana nyumba kubwa kapanga, ana magari mawili, anaisha vizuri, sebule kubwa, anaishi kifahari, kanunua gorofa la thamani lile.
Kanunua kumbe kwake?
Marioo kanunua pale.
Kwa kamshinda mpaka Mwambino.
Marioo pale ukizungumza wasanii wanaomiliki nyumba zao, Marioo kanunua nyumba. Ndio maana Marioo na Mwambino na Marioo ni vitu viwili tofauti. Ndio maana Mwambino hawezi kukubali collab aliyoifanya na Marioo kwa sababu Marioo amemzidi vitu vingi. Marioo kanunua lile gorofa. Sasa unajiuliza amefuata nini? Lazima ajiulize Marioo, amefuata upendo wangu, amefuata mali nilizokuwa nazo. Nimwambie Marioo ajitathmini kabla hajaangukia pua. Na mimi nitakuwa wa kwanza kumcheka. Nitakuwa wa kwanza kumcheka. Wala sitajifika. Nitamcheka vizuri. Nitamcheka vizuri.
Kwamba anguko la Marioo kwa sababu ya mapenzi.
Nitamcheka kwa sababu tulimwambia.
Alafu MWIJAKU maneno yako unajua kama una karma hivi, Mungu aga anakuoneshaga.
Sio kama sijawahi kusema kitu kisiwepo.
Sababu ulisemaga Mwambino hana ndege na kweli hamna ndege.
Ndege iko wapi? Si mlidanganya nyinyi? Mishipe inasimama, waandishi wa habari mnamaliza chaji za kamera, mnaanguka. Ndege helikopta inakuja imeshanunuliwa, ndege helikopta. Shehe, anayenunua ndege hajisifu. Anayenunua ndege hasemi, hela haisemwi. Hela haisemi.
Haisemi.
Mimi naishi maisha mazuri na wajua watu wanaishi maisha mazuri na wajua hawasemi. Anayenunua ndege hasemi, anayenunua helikopta hasemi, anayemiliki vitu vya kifahari hasemi. Wewe umeshamsikia Ghalib anazungumza? Wewe umeshamsikia Try Again anazungumza kuhusu ndege?
Hata siku moja.
Sasa Try Again ana helikopta. Unajua kama mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi wa Simba Try Again anamiliki helikopta, unajua?
Kwanza unanipa exclusive leo.
Mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi Try Again ambaye ndio anasimamia bodi nzima kwenye vikao vyake, na leo alikuwa na kikao, anamiliki helikopta, unajua hilo? Na umemsikia sehemu kazungumza? Mwenyekiti ya bodi ya wakurugenzi Try Again anatembelea gari 0 kilomita Rolls Royce. Unajua hilo? Lakini asema
Rolls Royce kumbe sio Mwambino peke yake ndo nalo.
unaenda kununua second hand, unapiga kelele mji mzima. Second hand. Ah, ndugu yangu. Tulia. Mwenye hela azungumzi, hela inazungumza. Hela inazungumza. Hela inazungumza. Kwa hiyo mimi niwaambie, wasanii lazima wajifunze kupitia wasanii waliotangulia. Wasanii waliotangulia kina Mwambino walikuwa waongo, hawazungumzi ukweli, wanadanganya jamii. Sasa waangalie sasa hivi wana haya, wanaona haya. Wanatamani kuyafuta ya nyuma walioyafanya, lakini wanashindwa. Kwa hiyo wao kina Marioo wasiingie kwenye mtego huo. Kina Marioo wasiingie kwenye mtego huo, wakae wajijenge, wawe wasanii wa kuigwa kwenye jamii.
Na hivi DC, hivi gari hizi Range Service imekuwaje Bongo? Maana kila msanii anamtajia mwenzake Range, ni bei rahisi ama ananunua second hand?
Ah, Range nisikufiche sio bei rahisi. Sema South Africa zinanunuliwa bei rahisi kwa sababu za wizi. Range ni gari nzuri ya kifahari, ila South Africa zinauzwa bei rahisi na nyingi ni za wizi.
Unavyoona wasanii wetu hapa Kibongo Bongo, kuna msanii ambaye anaweza kumpa zawadi ama kumiliki Range ya milioni 240?
Kwa Bongo anaweza kumiliki Range ni Fred Vunjabei, kwa sababu yule aliagiza Marekani Range yake, sio South Africa.